The Playlist.
Ya kwanza ilikuwa ni Professor J kamshirikisha Jide, Nimeamini. Ya pili ilikuwa ni Jide kamshirikisha Professor J, Joto Hasira ya. Ukisikia ngoma kama hizi Jide, wewe unakumbuka vitu gani?
Najiona kuwa nimefanya kazi nzuri na naona safari ya nilipotoka mpaka nilipo hivi sasa.
Oh yeah. Moment wakati mna record ile Nimeamini na Professor J, mule ndani kulikuwa kuna feeling sana, mlipishana sana, huyu anaimba hivi, huyu anaimba hivi, afu mnakuja mnakutana tena.
Unajua huu wimbo wa Nimeamini Profesa ndo aliandika.
Yeah.
Kwa hivyo hata zile verse ambazo mimi nimefanya ni Profesa aliziandika. Hapo nilichokuwa na kwa sababu nilikuwa rapa zamani lakini sio mkali sana kihivyo. Kwa hivyo ilibidi nipate muongozo kutoka kwa the heavyweight MC.
MC, yeah. Na ulirap humu ndani, ilikuwa ni mara ya kwanza kurap.
Hapana, si nilikuwa na rap mimi zamani.
Sasa ile kusikika official yani.
Hapana, niliwahi pia kurap nyuma kwenye baadhi ya nyimbo kadhaa lakini ambazo haikuwa ile serious sana.
Yeah. Serious sana ya. Na Joto Hasira pia inakukumbusha vitu gani? Maanake Nimeamini ilikuwa ni Professor J kamshirikisha Lady JayDee, and then nimecheza hapa Joto Hasira, Lady JayDee kamshirikisha Professor J.
Joto Hasira ni wimbo ambao tuliufanya, kila mmoja aliandika sehemu zake.
Oh yeah.
Mimi niliandika sehemu zangu na nikamwambia maana halisi ya wimbo na mlengo wake, na yeye akaandika verse yake.
Yeah.
Na Profesa kwa sababu ni mtu ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi muda mrefu na nyimbo nyingi tumekuwa tukishirikiana.
Yeah.
Kwa hiyo tukiwa studio sio ngumu sana sisi kufanya kazi, ni mtu tu mimi nafanya hivi, wewe fanya hivi, kwa hiyo kwa pamoja tukiunganisha kitu ndio inakuwa kama hivyo.
Inatoka vibe hiyo. Alright, boys and girls, ladies and gentlemen, back to back ngoma mbili. Ya kwanza ilikuwa ni Professor J kamshirikisha Lady JayDee, ingine ilikuwa ni Lady JayDee kamshirikisha Professor J. So ulisikia Nimeamini and then ukasikia Joto Hasira. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy, niko na Lady JayDee Commando Jide. Yo, it's about that time kwanza kusikia Lady JayDee anakubali ngoma gani na mastori kibao. Before tujaanza kusikia ngoma tano Lady JayDee, kwanza ulienda pande za Nigeria, ulifanya kama media tour. Hivi ni kweli kule mziki wetu wanausikiliza au umepenya au kuna baadhi tu ya wasanii ambao wanasikika kule vizuri?
Kusema kweli sio wasanii wote wa Tanzania ambao wanasikika kule, ni baadhi tu wachache ambao naweza kusema hawawezi kuzidi hata 10, tofauti na sisi ambavyo mziki wao huko tumekuwa tukiupiga sana.
Yeah. Oh. Yeah.
Kwa hivyo naona sisi ndo tunaotoa sana kipaumbele kwa muziki wa wasanii wa nje kuliko hata wao na media zao wanavyotoa support, yes, kwa muziki wetu.
Kipaumbele. Yeah. Okay, na unafikiri ni kitu sawa, ni kitu poa? Like kwa mfano sisi vile ambavyo hatuipi kipaumbele sana miziki yetu, alafu tunaipa kipaumbele sana miziki ya nje. Mfano hata South Africa walikuwa na utaratibu mzuri, wao walisema watacheza zaidi mziki wa nyumbani pale loko. Mtazamo wako ni aje?
Mimi naona sio vizuri tunavyofanya, kwa sababu tukiendelea kufanya hivyo ina maana sisi tutakuwa tunaua muziki wetu na kuweza kuupa nguvu muziki wa watu wengine.
Yeah.
Kwa hivyo tunawapa nguvu wageni zaidi kuliko kujipa nguvu sisi wenyewe.
Yeah.
La msingi ni kwamba kila mtu apiganie kitu chake nchini kwake. Sio vibaya kupenda mziki wa watu wengine, lakini isiwe ndo kushoboka kivile, yani mpaka kwamba sisi mziki wetu tunaona kama sio. Hata wasanii wanavyokuja kutoka hivyo nje, wakija wakifika hapa wanaanza kulipwa hela nyingi, sisi tunalipwa hela kidogo.
Yeah. Kuliko wasanii wa ndani.
Yani kama wakwao wanachukua hela zao afu wakija kwetu wanachukua na hela zetu pia. La msingi ni kwamba na sisi tusimamie cha kwetu. Tupende muziki mingine sawa, kwa sababu inatusaidia kupanua akili na kuongeza creativity kwenye kazi zetu. Huwezi kufanya muziki kwa kusikiliza muziki wako tu, kwa sababu mwisho wa siku sound zitakuwa zinafanana.
Yeah.
Sio vibaya kukaribisha wageni, lakini sasa tusiwakaribishe mpaka wakapitiliza wakachukua na kile cha kwetu.
Wakawa wenyeji sasa. Alright, Naamka Tena ilikuwa ni big thing, ilitoka Ndindindi. I was there wakati nafanyiwa video launch pale pande za Masaki fulani hivi Oyster Bay, and then I was there pale Mlimani City kwenye ile concert, ilikuwa ni massive, ilikuwa ni kali sana. Hapa tumetoka kuisikia Ndindindi. Hii ndio ilikuwa tuseme kama unaamka tena, unarudi tena baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu. Kurudi vile, kupata mapokezi yale, kuona ile loyal fans unao, wamekuwa nawe kwa muda wote, ili kuambia nini?
Ilinipa moyo zaidi na kunionyesha kuwa kitu nilichokijenga kwa muda mrefu kimeleta manufaa kwangu na vile vile kimezaa matunda. Kwa hivyo nashukuru sana kwanza kwa fans, kwa sababu bila wao nisingeweza kuwa hapa, na wamekuwa wakinisupport, nao wale fans wa ukweli, die hard fans ambao kwa mabaya na mazuri.
Yeah. Die hard fans. Yeah.
Kuna kipindi nakuwa kimya muda mrefu tofauti na wasanii wengine wanavyofanya. Sifikiri kama kuna watu wengi wanaweza kukaa muda mrefu kimya afu wakarudi wakawa vile vile, lakini wamekuwa wananisubiri, nikirudi tena wananipokea kama mwanzo.
Ikawa massive.
Kwa hivyo niwashukuru sana, na ndio maana kila siku Nikifikiria kuhusu wao inanipa nguvu ya kusema kwa nini nifanye kitu kibaya. Inanipa hofu pia na inaniongezea juhudi na kusema lazima nifanye kitu kizuri ili nisije nikawaangusha hawa watu ambao wamekuwa wakinisupport muda wote.
Oh yeah. By the way, hapo hapo kulikuwa kuna swali tena lingine. Unafikiri we mwenyewe ukikaa peke yako, ukiwa unawaza, unafikiria, unahisi ni nini ambacho kimefanya mpaka Lady JayDee amekuwa na maintain kwa muda wote huo?
Heshima nilionayo kwenye kazi ninayofanya ni kubwa sana, na nathamini kila mchango wa mawazo ya watu tofauti tofauti, na nimekuwa nikiuchukulia huu muziki kama kazi na biashara.
Yeah.
Ndio sehemu kubwa ya maisha yangu, kwa sababu sina kitu kingine ninachokiweza sana. Vipo ninavyoviweza, lakini sio kama ambavyo naweza muziki. Kwa hivyo naweka nguvu zangu zote kwenye kitu ninachokiweza na ninachokipenda, na ndio kinachonipa maisha, kinanipa kula, kinanipa kulea familia yangu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lazima nikiheshimu. Na heshima kwenye kazi inakusababisha unaweza kufanikiwa, lakini pia hata ukiwa na heshima bila bidii unaweza ukawa unaheshimu afu usifanikiwe.
Yeah.
Kwa hivyo bidii pia na kujua nini unataka kufanya kwa wakati huo na kuhakikisha unakifanya vizuri.
You've been kwenye game kwa muda mrefu sana na siku hizi kumekuwa na huu mziki wa kiki. Unaamini kwenye mziki wa kiki?
Unafahamu kila mtu ana strategy zake katika biashara, kwa sababu muziki nao ni biashara.
Yeah.
Kwa hivyo mwingine anaweza kusema ili biashara yangu ifanikiwe inabidi niitangaze kwa njia hii, na mwingine anasema ili ifanikiwe na itangaza kwa njia hii. Kwa hivyo siwezi kusema nitawaponda watu ambao wanafanya kiki, kwa sababu kama zinawasaidia na ndio strategy ya biashara, sioni kama kuna ubaya, kwa sababu pengine hamna njia nyingine ambayo wanaweza wakaifanya wakafanikiwa wasipofanya hivyo.
Then that's fine. Oh yeah.
Lakini ni tofauti pia na mfanyabiashara mwingine kama mimi, ambaye biashara yangu niliamua kuifanya kwa mlengo wa kuwa natoa message ambayo itawagusa watu moja kwa moja, whether ni kiki au sio kiki, itahiti tu.
Oh yeah, I like that. Jide, where you've been kwenye game kwa muda mrefu sana na umeinspire wasichana wengi sana, na of course mara nyingi nikifanya nao interviews wanasema wewe ndio kama inspiration kwao, kuwa inspire. Yeah.
Wewe unanitaja?
Wao wanakutaja.
Okay.
Lakini nataka ni ili ni swali wanakutana nalo, tunajiuliza mimi mwenyewe. Inawezekana kwenye interviews wanakutaja au pia ukweli unaweza kawa kwako. Mkikutana nao hivi, do they respect you kwa heshima yako na ukubwa wako uliokuwa nao? Like unapata heshima ile ambayo like you deserve.
Wasanii wa kike, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa bahati mbaya niseme huwa hatukutani mara kwa mara, kwa sababu mazingira yaliyopo hayatukutanishi.
Oh yeah? Mara kwa mara.
Lakini naamini wananiheshimu.
Oh yeah.
Sifikiri mtu unaweza ukapretend afu ukawa unaenda kuongea kwamba unamheshimu mtu wakati haumheshimu. Na mimi nawaheshimu japokuwa ni wadogo kwa kazi wanaoifanya na kwa sababu wanafanya vizuri pia.
Yeah. You seem, is it niseme unaonekana like kama na Vanessa mna vibe sana hivi, mna click sana. So many times unampost kwenye Instagram, kwenye mitandao yako ya kijamii, na kuna this day uliwahi kusema kwamba "I love you Vanessa, my winner," alafu kaandika roho yangu and something like that. Vibe yako na Vanessa ni aje? Like unamuonaje Vanessa kwenye game?
Vanessa ni msanii mzuri sana. Mimi binafsi namkubali na napenda muziki anaofanya.
Yeah.
Na tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara. Ni mtu ambaye tuna ukaribu fulani wa mawasiliano tofauti na wengine.
Yeah.
Kwa hivyo ndo maana unakuta, kwa sababu hata yeye mwenyewe huwa ananipost na mimi ndo naweza nikampost pia. Hata kwenye baadhi ya kazi zangu anaweza akasupport, kama kwenye countdown ya Naamka Tena pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao walikubali kusupport.
Ambao walikuwa support. Oh yeah.
Kwa hivyo
Kwa nini ulimuita my winner?
kwa sababu watu mnapokuwa wote ni nominees, tayari mnakuwa wote ni winners.
Yeah.
Kwa hivyo ni kumpa moyo tu kwamba hata kama hakupata tuzo, lakini pia yeye ni mshindi, kwa sababu kufika pia kwenye kipengele kama kile ni hatua kubwa sana.
Oh yeah. I like that. Uliwahi kutoa ushauri ambao Shaa anaukumbuka mpaka kesho. Niliwahi kufanya na the playlist na Shaa hapa. Ilikuwa ni kuhusiana na yeye asife moyo anapokuwa amekosa tuzo hivi, amepata nomination. Ushauri wako ule kwa Shaa ambao leo of course na wewe uliipost ile, niliona kuna siku uliipost ile, ukasema kwamba unapompatia mdogo wako ushauri alafu anaamua kuufanyia kazi ni jambo la faraja sana. Keep it up my Shaa, never ever give up no matter what. Ushauri ule ulikuwa ni kumjenga Shaa asiwe na mtazamo like asifanye mziki wa tuzo au ni aje ni aje?
Naweza kusema ni kumjenga na kumfanya awe imara, kwa sababu hii miziki ukiichukulia jinsi ambavyo unataka kuichukulia inaweza ikakudisappoint na ukaishia hapo katikati, kwa sababu swala la tuzo Mtu kupewa au kutopewa ni uamuzi wa wale wanaoandaa. Na mwisho wa siku hakuna kinachojulikanaga kuwa huwa ni votes kweli au ni maamuzi ya watu binafsi. Kwa mfano mimi naweza nikawa napenda mziki wa Dr. Dre, lakini wewe ukawa unapenda mziki wa Snoop.
Yeah. Yeah.
Na sote ni binadamu na kila mmoja ana machaguo yake. Kwa hivyo ikatokea mimi niko sehemu ambayo kura nyingi za watu ambao wanamchagua Dre zikatokea Dre akashinda, lakini haimaanishi kuwa Snoop ni mwanamuziki mbaya. Kwa hivyo Snoop hatakiwi kuacha mziki kwa sababu Dr. Dre amechaguliwa kuwa ndio bora kwa wakati huo, kwa sababu huo ni mtazamo wa wale watu ambao wako kwenye nafasi hiyo kwa wakati huo. Na hata kipindi cha nyuma iliwahi kunitokea, nilikuwa nafanya nyimbo zinakuwa hit, lakini nilikuwa sipati tuzo. Na hapana, na ndio maana nikaanza kumshauri sasa Shaa, kwa sababu hayo mambo mimi yashanitokea.
Ilikuwa na kuvunja moyo. Uliendelea. You kept moving on.
Umenielewa?
Huh.
Na naamini kabisa haimaanishi kwamba mziki wangu ni mbaya ndio maana sijapata tuzo. Mimi najua ni mzuri na watu wanaupenda, kwa sababu ungekuwa ni mbaya, huwezi ukaimba wimbo mbaya afu watu nao wakawa wanaitikia. Kwa hiyo tuzo ni mtazamo tu wa watu, ukipata unashukuru, ukikosa unaendelea mbele na muziki yako.
Oh yeah, I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, niko na Commando Jide. So right about now kwenye show la Kibabe The Playlist unaanza kubonyeza mdundo gani wa kwanza na kwa nini, then tuje kusikia ngoma zingine na mastori kibao.
Okay. Tano haimaanishi kwamba hii ndio ya kwanza kabisa, lakini nataja tu tano.
Yeah. At no particular order.
Yes.
Yeah.
Mimi mziki ambao naupenda, napenda miziki ya aina tofauti na nasikiza miziki ya aina tofauti.
Yep.
Na kama ingekuwa ni, unajua saa nyingine tunafanya mziki pia kwa kufata soko.
Yeah.
Unaangalia na soko jinsi lilivyo. Lakini kama ingekuwa ni hiari yangu, kuna aina ya muziki ambayo ningekuwaga naifanya. Kwa mfano muziki kama wa Zamajobe. Na wimbo wa kwanza unaweza ukawa Ndawo Yami.
Kwa nini Ndawo Yami?
Nazipenda nyimbo nyingi, kuna Magic, kuna hiyo Ndawo Yami na nyingine, lakini sasa sinabidi nichague moja na nimeambiwa nichague nyimbo tano.
Yeah.
Kwa hiyo imebidi nichague huo kwanza.
Alright, tuisikilize then alafu tarudi na Lady Jaydee Commando Jide. Kwa experience yako ya muda mrefu kwenye game, kwa jinsi ambavyo unaona sasa hivi game, unaona kuna tofauti gani kubwa kati ya zamani na sasa jinsi mziki unavyoenda?
Kwanza niwapongeze watu wote ambao wameweza kuianzisha hii game ya Bongo Flava mpaka kufikia hapa, na vile vile wasanii waliokuja baadaye na wasanii wapya wanaoendelea kuchipukia. Mziki unakuwa kwa kasi ya ajabu sana na umeweza kutoa ajira kwa watu wengi sana, na watu wameweza kusogea pia na kusogeza mziki wetu sehemu za mbele na kuweza kufahamika zaidi.
Yeah.
Kwa hivyo ukikompea na zamani miaka 17 iliyopita, kwa kweli naweza kusema kwamba mziki umepiga hatua sana.
Hatua ni kubwa sana. Ni vitu gani ambavyo like ukikaa hivi ukiviona unajivunia navyo kwenye game ya Bongo Flava?
Vitu ni vingi sana, yani ambavyo hata nikisema nianze kuvimention vinaweza visiishe.
Yeah. Yeah, like tofauti na zamani.
Okay, zamani ni kwamba watu walikuwa hawapati sana pesa kutokana na hii kazi ya muziki.
Ilikuwa ilipi kiivo?
Ilikuwa hailipi kihivyo, na watu walikuwa hawawezi kutoka nje ya nchi na kuweza kupokelewa kama ambavyo watu wanapokelewa sasa hivi.
Yeah.
Kwa hivyo tumeweza kuwa tunapata nafasi ya kwenda sehemu zingine pia na kujulikana kimuziki.
Okay, I like that, I like that, I like that. Kuna muda maalum huwa unakaa unasema sasa hivi ni muda wa kuachia ngoma, kwa sababu mara kadhaa pia unakuaga uko off, zile on and off, lakini kama nilivyosema mwanzo, you still have those die hard fans, wale mashabiki ukirudi huwa ni massive, huwa ni noma. So kuna muda maalum ulijiwekea kwamba ikifika time inabidi niachie ngoma, like mashabiki zangu wamenimiss.
Ya, kuna muda ambao naamua kabisa huu ni muda ambao natakiwa nipumzike na sihitaji kutoa kitu. Inaweza ikawa mwaka au hata miaka 5. Na time ambayo nakuwa niko tayari ndo nasema huu ni muda ambao niko tayari, najipanga na naamua kufanya hivyo. Na utayari wenyewe unakuja pale tu unaangalia kwamba kwa sasa hisia zangu zinaweza kuandika nyimbo nzuri, au kama siwezi kuandika nyimbo nzuri naweza kufanya kazi na watu ambao naweza nikashirikiana nao nikapata nyimbo nzuri. La msingi ni kwamba nakuwa tayari pale ninapokuwa na nyimbo nzuri.
Kwa kifupi, uachii ngoma tu ili mradi umeachia ngoma tu.
Mpaka iwe ni kweli nimeona hii itafika sehemu.
Wewe unaiona kabisa wakati unaichora. Like wakati unaandika unaiona kabisa this is gonna be a hit.
Unaiona. Japokuwa unajua wasanii mara nyingi unapenda nyimbo zako zote na unaweza ukasema nyimbo zako zote ni nzuri.
Yeah.
Lakini unapokuwa umerekodi nyimbo 10 lazima kuna uzito wa tofauti.
Yeah.
Utaona hii ikiwa ya kwanza itakuwa hivi na hii ikiwa ya pili itakuwa hivi. Na jambo lingine ambalo mimi huwa nafanya, sifanyagi maamuzi ya peke yangu. Na team na marafiki. Mara nyingi huwa naita marafiki zangu na watu wangu wa karibu ambao naamini kwamba Kwa fikra zao, na wao kama fans na kama wapenzi wa muziki lazima wana taste yao.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi tu kusema mwimbo wangu mimi, nyimbo zangu 10 zote naweza kuziona kali, lakini nikipata maoni ya watu 10, 6 labda wakaichagua mojawapo, wawili wakachagua nyingine na nyingine, kwa hiyo naipa uzito ile ambayo imechaguliwa sana.
Oh. So huwa kuna jopo, kuna kuwaga na ile listening session.
Definitely.
So kuna ngoma ambazo ulishawahi kukutana na jopo lako, alafu wao kama test yao haikuvutiwa nayo na ukaamua kuiweka usitoke, like uliamua kuheshimu hayo.
Mara nyingi tuseme zinapochaguliwa au watu wanaponisaidia kuchagua, kura nyingi huwa zinaenda kwenye wimbo ambao ukitoka unakuwa ni hit. Na mimi huwa silazimishi kwamba hata kama kuna wimbo fulani nimeupenda sana, lakini kama watu wengi wameuchagua mwingine, niseme mimi natoa huu nilioupenda.
Oh. Yeah.
Huwa nasikiliza watu wanachosema.
Unaheshimu yale maamuzi yao, ushauri wao,
Kwa sababu sio kuhusiana na mapenzi yangu mimi, ni kuhusiana na mapenzi ya watu.
wale wanawakilisha fans.
Na wanawakilisha fans, kwa sababu huo wimbo utakapoutoa utaenda kusikilizwa na watu, sio mimi kuusikiliza chumbani. Kwa hiyo whether naupenda au siupendi, kama watu wameupenda, inabidi niende na chaguo la watu.
Yeah. Ulisharudisha ngoma ngapi ndani kutokana na comment za watu, kasema hii hapana, hii wanajopo hawajaipitisha hii?
Kadhaa, lakini kuzirudisha haimaanishi kwamba ndio sitozitoa tena.
Oh yeah? Yeah, I know.
Kuna zile nyimbo ambazo zinatakiwa tu kukaa kwenye album, ambazo hauwezi kutoa kama single.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo zipo nyingi. Kwa hiyo hizo ambazo kwenye jopo hazijapitishwa zinakuwa kwamba hizi zitakaa ndani ya album.
Oh yeah, I like that, I like that, I like that. Mara nyingi unajiamini sana, una uthubutu, una courage ya kutosha. Hii kitu ulizaliwa nayo au ilikuwaje kwaje?
Nimezaliwa, naweza kusema nimezaliwa nayo, lakini pia ni kitu ambacho nimejengwa kutokana na familia niliyotoka.
Yeah.
Na mimi mwenyewe kutokana na mambo ambayo nimeyapitia imenilazimu niwe hivyo.
Commando.
Ukipitia shida lazima uwe mwanajeshi.
Hatari sana. Anaconda ya. Kumekuwa na hii issue ya copyright siku hizi, ile inaitwa nini, mirahaba sijui nini, royalties zile za mirabaha.
Mirabaha.
Hey, yes, umeichukuliaje kwanza sasa hivi? Manake before hivi vitu vilikuwa vipo, kama mwaka mmoja miwili hivi ndo imekuja kwamba wasanii sasa inabidi waanze kulipwa hizo royalties and stuff like that. Hii system wewe kwako umeipokeaje?
Ni jambo zuri na ni haki ya wasanii kulipwa, kwa sababu nchi zote duniani wasanii wanalipwa.
Yeah.
Na mwisho wa siku tusichukulie sana kama ni jambo baya, kwa sababu mtu kafanya kazi yake, kaweka ujuzi wake pale. Kwa nini kitu kiende bure na ndio kazi pekee ambayo anaitegemea? La msingi ni kwamba tu iende kwa hatua za, kwa sababu ni kitu labda kipi ambacho watu hawajakizoea, kwa hatua ambacho haitomuumiza mmoja kati ya wahusika.
Yeah.
Yaani kila mmoja afaidike kwa njia moja au nyingine, kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja anahitaji kupata mkate wake kila siku.
Oh yeah, I like that. Mara nyingi kwa research yangu inavyoniambia huwa unapenda kuhusika au kuandika ngoma zako mwenyewe, na hata kama mtu anaweza kapen, lakini story au idea inaweza ikatoka kwako. Yeah? Ulishawahi kuwaandikia baadhi ya wasanii ngoma zingine pia?
Nimewahi kuandikia wasanii kadhaa. Nimewahi kumwandikia Nakaaya, nimewahi kumwandikia Keisha, nimewahi kumwandikia Patricia Hillary na nimewahi kumwandikia Papi Kocha pia.
Yeah. Keisha? Oh yeah. Happy Culture. Okay. Huwa inakuchukua nini? Inspiration za kuchora ngoma inakuwaje kwako?
Nyimbo ambazo naziimba mimi mwenyewe ni matukio ambayo nayaona na ambayo yamenigusa moja kwa moja au nimekiona kabisa kwa macho yangu.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mimi kuwa na feeling ya kile kitu. Na nyimbo zingine ambazo naandikia watu, mtu anaweza akaja kwamba anahitaji nimwandikie wimbo, kwa hiyo nitamuuliza story yake, ana kitu gani ambacho anataka niandike kuhusu nini. Kwa hivyo naweza nikajaribu kuandika, lakini mara nyingi nyimbo za story ya kutunga sio mzuri sana kwenye hizo, kwa sababu naandika kutokana na reality.
Oh yeah. Okay, so mara nyingi huwa ni vitu ambavyo vimetokea kweli, either imekugusa moja kwa moja au ni mazingira ambayo umetokana nayo.
Nimeona, ndio.
How long does it take? Huwa inachukua muda gani mpaka ngoma inakamilika kuichora?
Huwa haieleweki.
Oh yeah?
Naweza nikakaa hapa nikaandika wimbo ukaisha. Na naweza nikakaa nasema nataka kuandika wimbo nikakaa miezi 6 na nisiweze kuandika.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni feeling ambayo huwa inatokea saa yoyote, haina muda maalum.
Okay. Ulishawahi kusacrifice nini kwa ajili ya mziki?
Kwenye maisha Naona maisha yangu yote nimesacrifice vitu vyote ili nifanye muziki.
Yeah. Oh yeah. Okay, I like that. Right about now unabonyeza mdundo gani mwingine kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini, then mastori yaendelee?
Okay, nimalize naona kabisa na za Kiafrika alafu ndo tuingie sehemu nyingine.
Okay.
Agolo, Angelique Kidjo.
Agolo. Oh yeah, kwa nini?
Angelique ni mtu ambaye pia namwangalia kama wanawake wakubwa sana Afrika wenye sauti na wenye mamlaka ya kuinspire generation ya chini yao. Kwa mfano sisi tunao watu wanaotuangalia na sisi na mimi kwa umri wangu watu ambao nawaangalia ndio watu kama kina Angelique Kidjo na kina Yvonne Chaka Chaka.
Oh yeah. Agolo, you already know.
Tambwe.
Yes, back again kwenye show la Kibabe The Playlist mpaka 8 kamili mchana. Niko na Lady JayDee Commando Jide, kisha bonyeza ngoma mbili, bado ngoma zingine tatu kwenye show la Kibabe. Then atueleza kwa nini na mastori kibao. You already know. Oi oi oi. E bana, Commando Jide Jide. Hili ni swali fulani bila kichokozi though. Kuna time kwenye Instagram yako uliwahi kumwish birthday Idris Sultan. And then ukamwambia umemnunulia mkufu wa gold, alafu na kidani fulani. Ina kidani fulani hivi cha Tanzanite, yeah? Ni kweli ulikuwa umemnunulia na ukasema sijui utampataje ili umpatie zawadi yake, au ulikuwa una joke around?
Idris ni mtu wa matani. Kwa hivyo ukitaka kuongea naye inabidi uongee naye kama yeye anavyoongea naye.
Yeah. Yeah. Okay. Sasa hivi kumekuwa na lebo kibao sana kwenye mziki wa Bongo Flava, na hiki ni kitu ambacho nikasema nikikutana na watu ambao kama nyie ambao mpo kwenye game kwa muda mrefu, unaona ni kitu poa ambacho kimekuwa ni positive, kinaleta maendeleo kwenye mziki wa Bongo Flava, au mtazamo wako kuwa na lebo nyingi ni aje ni aje?
Haina tatizo lolote kuwa na lebo kwa sababu hata nje ya nchi kwa muziki huu tumeuiga kutoka kwa watu waliotangulia.
Yeah. Yeah.
Na waliotangulia nao wanafanya pia hayo mambo. La msingi ni kwamba kitu chochote unachokifanya kiwe na manufaa kwako na kwa wengine pia. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote kuwa na lebo.
Wasanii kuwa na lebo
Hata zikiwa nyingi. Hamna tatizo lolote kwa sababu kama wadau wengine ambao sehemu zingine record labels ni watu wengine wanaanzisha, sio lazima wawe wasanii peke yao.
ni mzuri. Yeah.
Lakini kwa hapa Tanzania sioni kama kuna hilo swala la kuwa tu kuna wadau wengi ambao wanaanzisha record labels. Kwa hivyo kama kuna wasanii ambao wanaona wanaweza na wanafanya hicho kitu, hakuna ubaya wowote kwa sababu wanasaidia talents zingine ambazo hazijapata nafasi na zenyewe zipate nafasi ya kusikika.
Ili record label iwe kali, ili iweze kuja kusaidia talent, kusaidia industry ya mziki, unafikiri ni vitu gani ambavyo wakati zinaanzishwa vizingatiwe kama ushauri tu?
Mimi sio mtaalam sana wa mambo ya kumanage artist.
Yeah.
Kwa hivyo naweza nisiweze kulitoa jibu sahihi kutokana na swala la record label, lakini nafikiri tu mtu awe ana uwezo wa kuwaongoza hao artist na kuwafikisha sehemu na kufikisha ndoto zao sehemu ambazo zinatakiwa kufika.
Yep. I like that, I like that, I like that. Ulipromise mwaka huu I think unakuja na album yako ya Woman, yeah? Ni album ya 8 kama sijakosea.
Ni album ya 7.
Ni album ya 7.
Ndio.
Nimeenda mbele sana, nimewahi, najidai hatari sana.
Umenirusha.
Yeah. Kwa nini umeamua kuititle Woman?
Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamke, I'm a woman.
Yeah.
Kwa hivyo ni sawa na niite album JD kwa sababu mimi ni JD au niite Judith. Kwa hivyo ndio hivyo, nawakilisha hisia zangu kama mwanamke na wanawake wengine ambao watakuwa wanaguswa na hisia za mwanamke mimi.
Yeah.
Lakini pia tusisahau mwanamke ana sehemu kubwa sana katika jamii. Kwa hivyo mwanamke anaweza akawa dada yako, mwanamke anaweza akawa mamako, anaweza akawa bibi yako, anaweza akawa kitu ambacho unakiangalia.
Definitely.
Kwa hivyo ni kuonyesha pia nguvu ya mwanamke katika jamii.
Kumekuwa na mtazamo ambao baadhi ya wasanii wanao wanasema kama vile album haziuzi and stuff like that, wengine wakaachana kabisa na kufanya album. Ndio maana nikasema nikuulize wewe, kwako kama Commando mwenye uthubutu, mwenye courage, haujaogopa au haujakumbwa na huo mtazamo kwamba album hazifanyi vizuri sokoni, umeamua kuja na album ya 7?
Kusema kweli kwenye mauzo ya album hamnaga hiyo issue sasa hivi. Na hatutegemei kabisa kupata pesa kutokana na kuuza albums.
Yeah.
Mfumo wenyewe ni mbovu na haipo system madhubuti ya kuweza kuhakikisha kwamba mtu unauza album na unapata pesa yako. Lakini kwa upande wangu mimi natoa album kwa heshima ya muziki wangu na heshima ya mashabiki zangu. Watu wao au wachache ambao wanahitaji pia kupata album ya JD, kuna ile mtu anafanya connection yake kwamba nina album ya JD, nisiwanyime hiyo haki ya kufanya hivyo. Na vile vile mtu anapotaka kusema nyimbo asiokote okote tu sehemu, kama anahitaji kuwa na collection ya album nzima aweze kupata.
Oh yeah.
Lakini sana sana siwezi kusema kuwa ni kwa faida kwa sasa.
Unaweza ukatuchana kuna mikono mingapi itakuwemo humo ndani? Probably list ya vichwa ambavyo vitasikika humo ndani.
Mara nyingi mimi huwa napenda kutoa kitu kinapokuwa kiko tayari, ndo nikiongelee.
Oh yeah.
Sipendi kupreempt habari. Kwa hivyo nyimbo ambazo tayari nimeshatoa zilizosikika tayari nazo zitakuwemo kwenye album.
Okay.
Lakini wapo baadhi ya wasanii mbalimbali niliwashirikisha kutoka nchi nyingine kadhaa za Afrika na nao watakuwemo kwenye album ya Woman.
Okay. All right. So muisikilizie. Tunaweza tukaisikilizia anytime soon, yeah?
Natarajia kufanya concert kubwa kwa ajili ya launch ya album ya Woman ambayo itakuwa ni mwishoni mwa mwezi March.
Okay. Okay.
Na album yenyewe naitegemea kuitoa mwezi ujao kwa sababu siwezi tena kusubiri zaidi. Ilikuwa itoke mwaka jana mwishoni, lakini kutokana na mipangilio kuwa haijakamilika tukaisogeza mbele ili tufanye kitu kizuri zaidi kwa watu.
Okay.
Kwa hivyo wajiandae, kuna concert kubwa ambayo ya uzinduzi wa album itakuwa kubwa, pengine kubwa kuliko hata ile ya Mlimani City endapo watajitokeza kuwa wengi zaidi ya vile.
Ya uzinduzi ya album. Can't wait for that. Yeah. Yeah, of course, our fans wapo.
Na kabla ya kutoa album tutarelease nyimbo zingine mbili ambazo nitakuwa nimeshirikiana na wasanii wengine tofauti kutoka nchi za Afrika before album haijatoka.
Before album haija. Okay. I like that. Kutoka nje, umesema nje ya Africa?
Kutoka nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania.
Sio nje ya Afrika, kutoka nchi zingine za Afrika.
Okay, ambazo ndo zitatoka alafu album itakuja alafu then uzinduzi. I like that.
Ewa.
So right about now una drop tena mdundo gani mwingine kwenye show la Kibabe the playlist na kwa nini, then my story iendelee.
Sasa hivi na ningechagua wimbo ambao ni wa msanii mwanamuziki rapper na mtu ambaye nilikuwa nampenda mpaka saizi na ni role model wangu, Dr.
Okay.
Dre, Still featuring Snoop Dogg Dogg.
Kwa nini still featuring, I mean, Dr. Dre and Snoop Dogg Dogg?
Nampenda Dr. Dre, kwa hiyo lazima nichague wimbo mmoja. Okay, Still ni kitu ambacho kuna wimbo mtu anaweza akauimba afu ukawa unatamani huo wimbo ungekuwa umeuimba wewe yale maneno. Yaani naona vile anavyoongea ni kama mimi naweza pia kuongelea mimi ni yule yule Still.
Oh yeah. Still Lady JayDee, still Commando.
Still Anaconda.
Still Anaconda. You already know. You already know. Back again kwenye show la Kibabe the playlist. Still mimi the baddest boy Omari Tambo aka LilOmmy. Still niko na Lady JayDee kwenye show la Kibabe the playlist. Still ni 100.5 Times FM. Still with the best. You already know. Mimi nafahamu Jide una uwezo wa kuimba lugha zaidi ya 2-3 hivi kwenye ngoma zako. Hizi lugha zote hizi ulikuja kujifunza baadaye au hata wakati unakuwa ulikuwa hapo tayari unaweza kuzizungumza?
Naimba lugha nyingi sana kwa sababu mi napenda kuimba vilugha tofauti tofauti.
Yeah.
Iwe naelewa hicho kilugha au sikielewi, lakini nipewe tu maana ambayo sio potofu na nielekezwe jinsi ya kupronounce maneno kisahihi, kwa sababu hii ni art, sanaa.
Not.
Kwenye sanaa unaweza ukafanya kitu chochote, sio lazima kiwe kutoka kwenye culture yako. Kwa hivyo hata nikipewa sasa hivi na ndugu yangu Kayumba akiniambia niimbe Kiitaliano, akanipa maneno machache ya Kiitaliano, naweza nikaimba pia.
Okay.
Nategemea tu.
So mara zingine huwa ni lugha ambazo unapenda mwenyewe kupewa maana zake then unaziweka kwenye wimbo. Sio ni lugha ambazo hata sometime unaziongea.
Hapana.
Okay.
Sio lazima kuwa naziongea.
Okay, kwa nini unaamua kufanya hivyo?
Yaani ni kitu ambacho nakipenda. Sanaa yangu naona inakamilika kuwa hivyo. Alafu pia naamini unapofanya lugha fulani, wimbo kwenye lugha ya watu fulani, wao pia wakisikia umefanya lugha yao, hata kama umekosea kidogo, wanakuwa wanaupenda zaidi ule wimbo.
Unawateka. Inakuwa ni rahisi kupenya.
Ehe.
I like that. Mwaka juzi au majuzi, something like that, ulienda Kilimanjaro. Ulipanda mlima wa Kilimanjaro, P Commando Jide. Mpaka kwenye peak ile nakumbuka ya.
Nimefika.
Experience ilikuwaje?
Ilikuwa sio rahisi, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu hali ya hewa kule juu jinsi ilivyo, hewa ni nzito, baridi ni kali sana.
Yeah.
Japokuwa unapewa zile climbing gears, lakini still bado hali ya huko sio sawa na ya hapa. Sehemu ya kutembea dakika 15 unaweza ukatembea dakika 45 mpaka 1 hour.
Oh yeah.
Kutokana na ule mvutano wa hali ya hewa. Kwa hiyo ilinitumia siku 6, yani siku 4 kupanda na siku 2 kushuka.
Okay.
Lakini nashukuru nilifika mpaka Uhuru Peak kwa sababu ndio ilikuwa nia na malengo yangu kwamba nifike Uhuru Peak.
Lengo. Commando.
Manake wanakuja tu watalii hapa wanatusimulia kuhusu mlima wetu sisi wenyewe, wakati sisi wenyewe hata hatujui chochote kuhusu huo mlima.
Yeah.
Ukiulizwa hujui yani hata kinakuwaje.
Nikasema ngoja na mimi niende nikaone.
Okay, huo ni utalii wa ndani. Hiyo plan itaendelea labda kwenda sehemu zingine?
Napenda mi kusafiri na nishaenda sehemu nyingi sana, sio hapo tu. Nishaenda Ngorongoro Crater, nishaenda Serengeti National Park mara kibao. Nishaenda huku sehemu nyingine ya kusini inaitwaje ile? Hata nikaisahau na jina. Manyara nishafika.
Manyara, okay.
Aha. Hiyo sehemu ngoja nikumbuke. Kwa nini naisahau? Kwa nini naisahau? Kwa nini naisahau hiyo sehemu? Anyway, kuna mbuga zingine lakini yani najaribu kukumbuka si kwa nini nimesahau.
Wapi? Bado haija load. Bado haija load. Okay, ukikumbuka utanichana baadaye. Kwenye career yako ya mziki, umekutana na watu wengi, umepitia mambo mengi, umefanya hustle nyingi mpaka leo umekuwa heshima ya mwanamke ambaye ameinspire wasichana wengi sana kufanya mziki. Una regret kitu chochote? Unajutia kitu chochote?
Oh, amenikumbusha mwenzangu tulioenda naye Selu.
Selu, okay.
Asante Wansi. Selu.
Okay, yeah. So I was saying kwamba kwenye vitu vyote ambavyo umefanya kwenye mziki, umepitia mambo mengi actually, lakini yote hii ilikuwa ni kukujengea heshima na kuinspire watu wengine kufanya hiki unachokifanya. Ukikaa mwenyewe una regret kitu chochote?
Kusema ukweli mpaka sasa katika vitu nilivyopitia sina sababu ya kujutia. Wakati pale unapokuwa labda unapambana na kitu au unapigana nacho, kuna roho nyingine inaweza ikawa inarudi nyuma kutokana na maneno ya watu kutaka kukuambia utaweza kweli wewe, lakini unapomaliza ukaona umeweza, hamna kitu cha kujutia. Yaani nafikiri natakiwa kujisifu zaidi ya kujutia kitu chochote ambacho nimewahi kupitia.
Okay. Na kitu gani ambacho like wewe you are proud of, ambacho like unajivunia? Is it kutengeneza jina kubwa sana, kuinspire wasichana wengi kwenye game, au kuweza kuendesha maisha yako kwa sababu ya game?
Kitu kikubwa ninachojivunia zaidi ni kuwa mfano kwa watu wengine na watu kujifunza mambo mengi mazuri pamoja na ujasiri kutoka kwangu. Unaposimama sehemu mtu anakuambia nataka kuwa kama wewe, hicho ni kitu kikubwa cha kujivunia kuliko pesa. Kwa sababu mtu hataki hata kuwa kama pesa, anataka kuwa kama wewe.
Umeinspire. Okay, right about now unabonyeza ngoma gani tena ingine na kwa nini?
Namba 4, my favorite, Usher Raymond, Good Kisser.
Yeah. Good Kisser. Usher Raymond. Okay. Shout out to Bandio, yuko pande za Washington DC anasikiliza right now. Amenigusa DM kwenye Instagram, and shout out to everybody ambaye ana tune kwenye show la Kibabe, kama uko kwenye bodaboda, upo kwenye daladala, uko kwenye bajaj, uko kitana wana hivi nini, una cruise around, uko pande za Sinza, Mwenge, Tabata, wherever you are, big up to yourself and turn up the volume. I got Commando Jide, you already know. Najua una major hits kibao, una ngoma kibao na karibuni ngoma zote ni kali, lakini ipi ambayo ni your favorite na kwa nini? Yaani wewe mwenyewe ukikaa ukisema hii mashine hii nilinyoosha hii.
Hilo swali nimeshawahi kushindwa kujibu miaka nenda rudi. Angalau hata ungenipa nafasi basi niseme 10. Moja.
Okay, sawa. Faster faster twende 10.
Siku hazigandi, Distance, Ndindindi,
Yeah. Distance. Dindindi.
Wangu,
Yeah.
Mwanionaje,
Ya 5 hiyo.
5, Alafu Siuseme Moyo,
Yeah. Yep, 6 hiyo.
Give Me Love,
Aha. Ya 7 hiyo.
Forever,
Forever ya 8 hiyo.
Nasimama,
Yep, hiyo ya 9 hiyo.
alafu Siri Yangu.
Siri yangu ya 10. Okay, hizi ndo zile like zile kwenye major hit zako zote.
Na hapo nimeharakisha.
Yes. Kama nilivyosema, karibuni zote ni major hit. Kuna siku kwenye Instagram yako uliwahi kupost dagaa, alafu haukuweka caption yoyote.
We ni follow ambayo unafuatilia mpaka dagaa.
Ni unapenda, unazipenda au ilikuwaje mpaka ukaamua kushare kwenye Instagram yako?
Kuna mtu ambaye hapendi dagaa kweli?
Manake umeandika alafu kusema chochote.
Misumari. Moja kati ya vyakula vitamu sana.
Misumari. Okay. Okay, najua umefanya remix kali ya Together na Spice Music wa Nigeria. Mpaka kufanyika ile remix ilikuwaje? Mlibond vipi? Mlikutana vipi? Vibe ilikuwaje and stuff like that?
Tulikutana tukawa marafiki, tukakubaliana kufanya muziki na ikatokea ndo mpaka ikapelekea tukafanya hiyo.
Yep.
Lakini pia kuna nyimbo kadhaa ambazo tulikuwa tumeshaanza kuzifanyia kazi kabla ya Together Remix.
Lakini kwa muda uliokuwepo na maandalizi yaliyokuwa yashafanyika tukaona tutoe huo kwanza.
Okay. Alright. Unashabikia timu gani Bongo na unashabikia timu gani nje?
Tanzania Yanga na nje ni Chelsea.
Chelsea, Yanga, Chelsea. Kwa Bongo kiharaka haraka, ili ni swali fulani pia la kizushi. Wale best male vocalist na wale best female vocalist wa kwako unawakubali zaidi. Najua wapo wengi wakali. Ni kina nani?
Mambo ya kuanza kuja kuletewa uhasama na watu siyataki.
Ndio maana nikasema swali la kizushi hili.
Siwezi kulijibu.
Kama ingekuwa unachagua vitu vitatu, like kama ungekuwa unataka, like umepewa nafasi ya kuchagua vitu vitatu, if you were to make three wishes, zingekuwa ni wishes zipi?
Moja ambayo ni ya watu wawili niwaunganishe ni kufanya kazi na Dr. Dre na Usher Raymond.
Okay.
Alafu nyingine kubwa ni kuwa mfanyabiashara mkubwa sana duniani, sio tu Tanzania.
Hiyo ya pili. Duniani. I like that.
Na ya tatu kuweza kusaidia watu wengi kadri niwezavyo, watu wanaohitaji msaada wangu.
Okay. I like that, I like that, I like that. So ngoma ya mwisho kwenye show la Kibabe The Playlist ni ngoma gani na kwa nini? Then tuje kwenye maswali fulani hivi ya yes no.
Okay, Stay ya Rihanna.
Stay. Rihanna. Kwa nini Rihanna? Kwa nini Stay?
Na napenda melody za Rihanna. Yaani katika hawa wasichana wa sasa hivi wa Marekani, kizazi hiki baada ya kile kizazi cha kina Whitney Houston, nafikiri mbali na mambo yake mengine, lakini mziki wake ni mzuri na kinachonivutia sana kwake ni melodies.
Yeah. Melody.
Unajua watu wengi wanaimba tu wanakaa uchi, lakini hata melody hazieleweki. Lakini nafikiri Rihanna ana melodies nzuri sana.
Okay, so Stay.
Sina mpango wa kurudisha shows za kila wiki, lakini naweza kufikiria kuperform once in a month or once baada ya miezi mitatu labda, lakini I cannot promise.
Also kutakuwa kuna ile muda maalum. Okay, I like that, I like that, I like that. Komando Jide, sasa hivi ni maswali ya yes no. Yeah? Hayana maelezo mengi sana haya. Yeah? Swali la kwanza faster faster, una tattoo?
Niseme yes no au ndio hapana?
Yes, no, sawa, hapana, ndio.
Ay.
Yeah, una tattoo?
Sina.
Unapenda kula sana like?
Kula sana yes.
Ulishawahi kubet?
Yes.
Unapenda kusafiri sana?
Sana. Ndio.
Ulishawahi kumblock mtu Instagram?
Wengi tu. Ndio.
Ulishawahi kumunfollow mtu Instagram?
Si follow, kwa hiyo. Si follow watu.
Okay.
Sasa nitawa unfollow vipi wakati siwa follow?
Okay, aya, inawezekana. By the way, unamfollow mtu mmoja tu ya Spice Music. Hapo hata kwenye Twitter pia Spice. Kwa nini yeye tu?
Sasa kwani hujui kwa nini?
Hey, it's official. It's official, you already know. It's official, yeah?
Hala, hala baby.
Hello baby, it's official. By the way, Lady Jaydee anamfollow Spice Music kwenye Instagram pamoja na Twitter, so you already know. Iko wazi hivyo. All right, anything you want to share?
Nashukuru tu kwa support yote ambayo wamenionyesha.
Yeah.
La kushare zaidi ni kwamba wawe tayari kwa album launch ya Woman mwezi wa 3.
Yeah. Mwezi wa tatu, yeah.
It's gonna be a big thing. Talk of the town.
Talk of the town. Na pia tusikilize zile ngoma mbili ambazo umepromise zitatoka kabla ya album.
Ewa.
Alright. So katika zile ngoma ambazo amesema Lady Jaydee anazipenda sana zile major hits zake, moja alimention ni Upper Distance ambayo ndo tunasepa nayo, alright? So you already know. Imekuwa time poa, imekuwa sawa. Big up to everybody ambaye ametune kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the baddest boy Omari Tambo aka LilOmmy, na kuacha na Lady Jaydee Distance. See you guys next week na kutakia weekend njema.
Nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kualikwa kwenye kipindi cha The Playlist cha Times FM. Interview ilikuwa nzuri na nimeifurahia, na maswali yote ambayo yameulizwa ni maswali ambayo yana maana, na moja kwa moja nafikiri washabiki wamepata kusikia ni kitu gani ambacho walikuwa wanahitaji kusikia kutoka kwangu. La msingi ni kwamba niendelee kuomba support kutoka kwao, na vile vile niwajulishe kuwa mwezi wa 3, mwezi Machi mwaka huu 2017 nitatoa albamu yangu ya Woman ambayo itakuwa ni albamu yangu ya 7 pia, na vile vile nitafanya concert kubwa kwa ajili ya launch ya album. Kwa hivyo niwakaribishe sana na niwaombe wajitokeze kwa wengi kuja kushirikiana na mimi, kwa sababu siku zote nimekuwa nikiwapatia mambo mazuri. Wakaribie ili waweze kupata mziki mzuri.
The Playlist.